Hatuwezi kuwekwa kwenye group moja sisi. Tutapigana humo kwenye group.
Kwa nini rafiki?
Kwenye Bongo Movie. Mimi siwapendi wote, siwapendi. Ushawahi kumuona Pembe bungeni, maskini ya Mungu. Ushawahi kumuona Bambo. Ushawahi kutuona sisi. Kila tunapofanya kazi wao hawatujui. Sasa mimi nitawapendaje wakati hawatupendi? Mimi wale Bongo Movie sipendi wote.
Kwa nini?
Ila mimi kama mimi Bongo Movie siwapendi.
Okay.
Mimi yara binafsi. Siwapendi. Wananiita Mkojani, au sio bwana? Kikubwa usisahau kusubscribe. Una subscribe hapo pembeni kuna kialama chekundu. Chekundu. Ewe kialama chekundu. Unakibonyeza, una subscribe, unapata notification Planta Media wakitia vitu vyao tu tayari na wewe unakuwa unaangalia mambo yanakuwa bulbul. Bwana ipingwe ankali.
Planta Exclusive.
Yo, kupitia Planta Media, mimi naitwa Winsa Wilson, check na mimi live kupitia my own Instagram account. Natumia Winsa Wilson, then usahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media. Leo tuko na ndugu yetu Kipupwe bwana, the only comedian ambaye ka trend 2020 19 hapa. Anakuaje?
Poa mzee, kama kawa.
Shwari? Naomba nifahamu kwa mtu ambaye hafahamu Kipupwe sanaa yake ilianzia wapi na hadi leo anafikisha malengo yake kidogo, sio sana, hadi Watanzania wamempokea fresh.
Ni story ndefu kidogo lakini ngoja tuifanye iwe fupi. Tulianza zamani sana, miaka kama 17 nyuma, miaka ya nyuma sana. Ni muda mrefu. Hatukuanza jana wala juzi. Ndio hivyo tukuto kukata tamaa, lakini tulianza muda.
Okay. Sanaa ugumu wake ukoje hadi mtu kuja kufikisha malengo yake katika upande wa maigizo?
Ni ngumu. Siri kubwa ni kuto kukata tamaa, kujituma kwa bidii, kusikiliza ushauri wa watu, vitu ambavyo watu wanakushauri, na wewe mwenyewe kukipenda kile kitu na kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya maombi, basi unafanikiwa.
Na naomba nifahamu pia kazi gani ambayo uliwahi kufanya ya kwako unafikiri Watanzania waliipokea vizuri sana na unawashukuru pia Watanzania kwa kuipokea the kazi?
Safari ilikuwa nzuri kwenye Mcharo Kawa Mtamu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013. Mcharo Kawa Mtamu ilinipa sura nyingine katika kari yangu ya sanaa. Kuanzia pale ndo gari ikawaka hivyo hivyo, tukawa tunaichochea tunaichochea mpaka hapa tulipofika.
Okay. Watu wengi wamekuwa wanakuona ukiwa karibu na kina Ringo na kina Tin White. Nafikiri pia wengi wamekufahamu huko ukiwa karibu na hawa watu. Mimi pia nifahamu kitu kingine. The first time unakutana na kina Ringo na Tin White ilikuwa wapi? Na wewe ndio uliotafuta wao, wewe ndio ulikutafuta?
Mimi ndo niliwatafuta nikawaomba, wakanipa nafasi, basi ndo kitu ambacho kilichotokea. Niliomba support yao, wakanisapoti ndugu zangu, nashukuru Mungu, nikaonyesha sanaa yangu kwa Watanzania, ndo ikawa hivyo ndugu yangu.
Kipupwe, una staili nyingi sana za kuongea. Unaweza kuniambia staili gani ambayo unaipenda?
Kwa sasa hivi Mkojani. Mkojani nimetokea kuipenda kwa sababu Watanzania wanaipenda. Kwa na mimi kama mfanyabiashara nafanya kile kitu ambacho watu wanakipenda. Kwa hiyo kwenye Mkojani sasa hivi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Staili gani ambayo unaipenda kwa sasa hivi? I mean, nataka uongee kama staili tatu ambazo unazipenda kuongea.
Ukizungumzia Kipupwe kama Kipupwe, kuna Kipupwe mwenyewe, alafu kuna Mkojani, alafu kuna Mcharo Kawa Mtamu. Labda turudi hapa kidogo kwenye Mkojani, tuwashukuru tu wananchi. Wananiita Mkojani bana, bana, kila kitu kiko bulbul, kiko bulbul, kumbe ng'ombe hunijui. Malun khayun. Bwana, ule msamba mberenya miaka mingi hatujafirimba urembe. Tunafirimba urembe leo.
Okay, kwa sasa hivi wengi wanasema kwamba ukaribu wako na kina Ringo kidogo kama hauko sawa. Unaweza ukaleka sawa hili?
Mimi naona tuko sawa, sema tu labda kwa sababu ya kazi zinazotoka ndo hatupo sawa, lakini mimi na Ringo tuko sawa. Sidhani kama mimi na Ringo tuna tatizo, hakuna tatizo.
Yaani ukaribu wako kikazi sana sana, mara nyingi kazi nyingi ambazo zinaenda unakuwa uko peke yako na vitu kama hivyo.
Ni project tu. Kuna kipindi nilifanya na maufundi, watu wakaanza kusema bwana kila movie na maufundi.
Kuna kipindi tukawa tunafanya wote watatu, mimi, Ringo, Tin, watu wakaanza kusema kila movie nyinyi watatu. Sasa hivi kidogo tumebadilisha, niko mimi, Tin White, Kirangaso, sio bwana Nagwa. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani kuna mimi naona ni mfumo tu. Kuna kipindi hiki nitakuwa na Ringo, kuna kipindi hiki nitakuwa na Tin, kuna kipindi nitakuwa mimi kama mimi, hivyo tu. Yani watu wasichukulie sura mbaya kwamba labda mimi na Ringo tuna tatizo. Mimi na Ringo hatuna tatizo jamani, tuko sawa tu.
Unafikiri wasanii wa, I mean waigizaji wa comedy wanatumika sana sana kuileta tena Bongo Movie, kuvunja hii scenario inayosema Bongo Movie imekufa?
Of course tunashukuru Mungu katika hilo kwamba wanaosema Bongo Movie imekufa ni kweli, lakini sisi watu wa comedy tunajaribu kupiga miguu yote miwili. Ndio maana unakuta mtu anasema mimi bwana sasa hivi bora niangalie comedy tu kuliko wasanii wa movie. Ni kwa sababu tumeamua kujituma na kupiga kazi kweli kweli.
Labda una wazo gani kwa serikali husika, labda upande wa BASATA kuhusiana na swala la comedy na maigizo kwa ujumla? Labda kama una wazo, idea kwa kama pia hata dukuduku ambacho pia kinakukera unahisi wakiweka sawa itaweza kurahisisha kufikisha kazi mbele.
Mimi bwana kwenye serikali bwana sitii neno bwana. Wao serikali wao wenyewe mimi naamini wana akili nyingi sana kuliko sisi. Ndio maana wamechaguliwa kwa sababu sisi wote tupo. Kwa hiyo hadi mtu kaekwa pale BASATA, kaekwa bodi ya filamu, kaekwa COSOTA, kaekwa wapi. Serikali nzima walikaa wakajishauri kwamba huyu jamani tukimpa nafasi hii anaweza kuitendea haki. Kwa hiyo mimi ni nani wa kupinga? Maana nikisema nipinge mambo yaliyowekwa serikalini ni kama nampinga Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo mimi serikali nzima naiamini, wao waendelee kufanya kazi zao tu kwa bidii na kuweka usawa, kusiwe na upendeleo. Labda upendeleo unatokeaga kwenye nafasi nafasi hizo, viongozi wakitaka sisi wasanii tukutane na viongozi, unakuta tunapigwa chenga ya mkanda hapo kila siku Dodoma, wanaenda wale wale tu na nini hivyo tu. Nyie mnaenda huko Dodoma na sisi tunapataka bwana wabunge. Mimi sijawahi kuingia bungeni pale, sidhani kama Tin White naye kaingia bungeni. Nafikiri mtu kama Kilangaso au Nagwa anaingia bungeni pale. Changanyeni watu basi, sio kila siku mnajichukua nyinyi nyinyi tu kwa magrupu yenu, sisi hatupo bwana. Mweke usawa basi. Zikitokea hizo fursa na sisi tuje twende tu hapo bungeni tu, ni vitu kama hivyo tu.
Uliwahi kufikiria kufanya stand up comedy?
Mimi stand up comedy ndo nilipoanzia, sema watu hawajui. Sisi zamani tulikuwa tunachekesha mtaani. Kwa hiyo yale maigizo ya mtaani ni stand up comedy tosha. Kwa mimi kwenye stand up comedy mimi ni mkali tu, na siku nitakuja kuonyesha Watanzania, nitaandaa show yangu kubwa, alafu nitafanya uchawi wangu na watu hawataamini. Yeah.
Nataka kufahamu comedian gani kwa sasa hivi ambaye anakukosha kinoma noma?
Vijana wengi wanafanya kazi nzuri. Unajua game imekuwa kubwa sana kwa sasa watu wengi wanafanya vizuri. Kina Tin White wanafanya vizuri. Maana nikisema tunaonekana kwa sababu upo nao. Lakini ukija Ringo anafanya vizuri, Kingwendu anafanya vizuri, hao watu wako kwenye mitandao hao kina Dulavani, kina Jay Omondi. Mimi vijana wengi mimi na kina Nkozumo, vitu mimi mtu akifanya kitu kizuri mimi napenda. Yaani mimi sina ile kwamba da huyu anazingua. Mimi napenda watu wanafanya kazi nzuri.
Hivi mna group WhatsApp la macomedian wote?
Tutapigana humo kwenye group.
Kwa nini nafikiri?
Hatuwezi kuwekwa kwenye group moja sisi.
Naona kama ingekuwa hivyo, kama ingesaidia kukuza kazi zenu pia na pia kuweka I mean umoja, inatengeneza unity, pia inaleta vitu fulani ambavyo huenda vikasaidia kukuza kazi na kupeleka mbele.
Sidhani, naona kwa sasa hivi ibaki hivi hivi, kila mtu ya binafsi kwanza. Acha tuonyeshane makali, kila mtu apambanie riziki zake na familia zake. Ikitokea hiyo ya kuwa na group la pamoja kama comedian sawa, haina shida, lakini kwa sasa naona mkiwa karibu, unajua ndugu hamtakiwi kuwa karibu. Mkiwa karibu kama kunaleta maneno, huyu kaongea hivi, huyu hivi. Hii mbalimbali nzuri, mimi nimependa. Tuwe hivi hivi.
Okay, kwa mtu ambaye afahamu, nje ya maisha yako ya sanaa, unapenda muziki?
Vibaya mno.
Nifahamu wasanii watatu ambao unawakubali kwa sasa hivi.
Mimi nampenda Diamond, nampenda Alikiba, napenda Maromboso, Aslay, Beka Flavour. Mimi nawapenda wote kwa sababu flash yangu ina nyimbo za watu wote wanaoimba muziki. Hapo kwenye muziki pia mwezi huu hapa wa 6 kama sikosei mwishoni, mimi na management yangu kuna kijana tunamleta mjini anaitwa Baruti. Nyuma Baruti ana watu wengi makini, kuna bwana Mwaruvanda, sio kuna Tin White, na ni timu nzima tunamsupport huyo kijana. Mtaona, na kuna mwingine naye anaitwa Nagwa, naye anaimba singeli, anachezaga sana naye movie, partner wangu huyo naye. Mtaona tu kwenye muziki napo tunaingia sasa.
Safi. Unafikiri watu wanavyochukulia comedy, wazazi ambao wako nyumbani unafikiri unaweza labda ukawaambia kipi ikawa rahisi wao kuwaachia watoto wao wakafanya ambacho wewe unafanya pia, kwa sababu Career ya comedy na muziki kama zinafanana, kwa sababu wengi wanaona kama uhuni na vitu kama hivyo. Sasa wewe labda una lipi la kuambia wazazi ambao wanakufuatilia au ambao wanapenda kazi zako pia, ili uweze kuachia zile talent ndogo ambazo ziko nyumbani kwao na ukaruhusu pia mwisho siku wakafanya kazi nzuri na wakaja mjini kama wewe?
Ni support, ni wazazi kuwa bless, yani ni wewe mzazi msupport kijana wako ambaye ana kipaji, utakuja kuona faida yake siku moja. Zamani sisi tunaanza familia zilikuwa haziungi mkono, lakini naamini sasa hivi familia, mtu hata akikaa nyumbani anasema ndugu yangu huyo, kwa sababu tunafanya kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, usidharau kipaji. Leo hii tunamuona Samatta babake anakuwa proud, anaenda mpaka Ulaya kwa ajili ya Samatta nini. Kipaji usikidharau, ni kitu kizuri. Wanafamilia wakasupport kipaji cha huyo mtu ambaye amejitokeza kwenye familia.
Umeniambia unampenda Alikiba na Diamond.
Wote, usiniweke Alikiba na Diamond bwana, nitaanza kutukanwa.
Katika
Mimi napenda wote wanaoimba muziki mzuri. Nampenda mpaka nani wale Msondo marehemu amefariki, nampenda Khadija Kopa. Ukiweka hapo Alikiba na Diamond tayari natukanwa. Sasa nitukanwe hiyo sitaki. Mimi nawapenda wote wanaoimba nyimbo nzuri.
Okay, katika Bongo Movies, sio kwenye comedy, mwigizaji gani ambaye anakukosha sana?
Kwa Bongo Movie, mimi siwapendi wote, siwapendi.
Kwa nini sasa?
Wao kwa sababu hawatupendi. Sasa nitampendaje mtu ambaye hatupendi? Sasa nimetoka kuongea hapo, akiitwa bungeni wanachukua na wao wenyewe tu Bongo Movie wanaenda. Wewe ushawahi kuona mchongo wa Bongo Movie wakatutafuta si wachekeshaji? Ushawahi kumuona Pembe bungeni, maskini ya Mungu? Ushawahi kumuona Bambo? Ushawahi kutuona sisi? Ukitokea mchongo ni wao na viongozi wao kama wao. Kila tunavyofanya kazi wao hawatujui. Sasa mimi nitawapendaje wakati hawatupendi? Mimi wale Bongo Movie sipendi wote. Wote siwapendi.
Kwani mwenyekiti wa Bongo Movie, sidhani, sijui kama sasa hivi ni Steve Nyerere, sifahamu, lakini
Sijui mimi wenyewe uko wale. Sijui chochote ya mambo ya Bongo Movie, sijui kitu chochote. Ila mimi kama mimi Bongo Movie siwapendi. Mimi yara binafsi. Siwapendi.
Okay, una ujumbe gani labda kwa comedian wengine ambao wako mtaani?
Hii kwa comedian wote, wanangu watu wa comedy, huu ni muda wetu sasa. Kama kuna muda fulani wa Bongo Movie ulikuwa muda wao, naamini sasa hivi ni muda wetu. Tayari Watanzania wameshatuamini. Tuache zile zana za kusema kwamba hatuwezi. Sasa hivi tunaweza bila wao yani. Si tunaweza, tukikaza tunaweza, usio bwana. Tufanyeni kazi nzuri tu, itakuwa kama Marekani, msanii wa comedy ana heshima kubwa kuliko msanii wa nani wa serious. Msanii wa comedy atakuwa na hela nyingi kuliko msanii wa serious. Kwa hiyo hata hapa Tanzania ndo tunakuendea sasa hivi, wasanii wa comedy tuna hela kuliko wasanii wa movie. Sababu si hatuombi bia kwa baba, hatuombagi bia.
Cha mwisho ndugu yangu, tufunge.
Cha kumalizia ni kwamba mashabiki tunahitaji support yenu ya kutosha sana. Tuna kazi nyingi ambazo tunazifanya, mtu support na sisi, mtupe nafasi kama hii mliotupa, tunawaahidi hatutawaangusha. Mimi na Tin White tuna timu kubwa ya vijana wakubwa wenye uwezo mkubwa sana wa kisanaa ambao mshaanza kuwaona, kina Kirangaso, kina Nagwa, kina Baruti, au sio bwana? Sio, tuna timu nzuri tu. Ni washukuru timu yangu ninafanya nao kazi, Sam Daima, nani watu wako wengi. Akanaweza kashangaa unanuniwa hapa hizi interview. Mimi ni hayo tu jamani, tuko wengi, tutaanza kutaja hapa nafika hadi asubuhi.
Okay, tulikuwa na Kipupwe kupitia Planta Media. Mimi naitwa Winsa Wilson. Big shout out to Boateng for Aid Store, duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako na marafiki zako. Sogea pale, wanapatikana Tabata Mwananchi. Watafute namba zao ziko chini kwenye screen hapo. Then usahau pia kusubscribe YouTube na Twitter, tunapatikana kama Planta Media.